Jana mwanamuziki Harmonize aliandika ujumbe mrefu kwelikweli kwenye Insta story yake, akasema kwamba mnakunywaga nini kabla mjaanza kuropoka. Hiyo ni kauli ambayo Harmonize alizungumza kwa wale ambao wanasema kwamba Single Again haijaenda viral. Ndo Harmonize aliamua kuachana hapa siku ya jana kwamba mnasema kwamba Single Again haijaenda mbali, mnakunywaga nini kabla mjaanza kuropoka. Labda hii Harmonize alikuwa anamlenga nani kwa ufafanuzi zaidi?
Analenga Mwambino na machawa wake kwamba nyinyi mnaposema kwamba Single Again haijaenda mbali mnakuwa mmelewa nini, mmekunywa nini kabla hamjaropoka. Maana yake ukinywa kilevi cha kuchanganya akili ndio unaropoka. Ukiwa mzima hivi huwezi kuropoka ropoka. Otherwise akili zako ziwe sio timamu. Kwa hiyo Konde Boy alikuwa anamaanisha. Na ukiangalia rekodi ya Single Again hakuna mtu ambaye amevunja rekodi ya Single Again. Hayupo.
Hayupo aliyevunja rekodi.
Hayupo. Audio ina milioni 7. Ukitafuta audio za Mwambino hakuna audio yenye milioni 7. Umeelewa? Anayefuatia kwa audio kufanya vizuri ni Rayvanny. Kwa sababu hii ya Harmonize ameitoa miezi 7 iliyopita. Kwa hiyo tunatafuta audio miezi 7 iliyopita ya Rayvanny au ya Diamond au ya Alikiba. Haya, tunakuja na nani, na Diamond. Tunaanza na Diamond. Miezi 7 iliyopita.
Zuena na views ngapi?
Yatapita hii hapa. Yatapita audio.
Yatapita audio ina views milioni 4.5 miezi 8 iliyopita.
4.5 miezi 8 iliyopita. Kwa hiyo bado hajamfikia Single Again ya Harmonize ambayo ina milioni 7 nukta ngapi? Sawa. Sasa tunatoka hapo tunakuja kwa Rayvanny, sawa? Nitongoze. Si ndio hapo? Ina milioni 5.5, ni miezi 10 iliyopita. Umeelewa? Haya.
Hapo sasa hapo Diamond amezidiwa na Rayvanny.
Amezidiwa na Rayvanny, ana milioni 5.7. Umeelewa? Haya, Single Again. Single Again na Harmonize hii hapa. Miezi 7 iliyopita ana milioni 7 cash.
Hiyo ni Single Again audio.
Audio. Hizi jamani ni audio, msije mkajivuruga akili. Audio tupu. Tunaangalia takwimu za audio tupu. Diamond ana milioni 4. Rayvanny ana milioni 5.7. Harmonize ana milioni 7. Kelele zinatoka hapa. Sasa unavyosema mtu wimbo umefanya vizuri, tunataka takwimu kama hizi. Si umeelewa? Hey.
Okay.
Nini?
Okay, sawa. Kwa hiyo Harmonize ndiye amevunja rekodi kwenye audio. Harmonize ndiye mwenye ngoma kali ambayo imevunja rekodi hiyo kwenye audio, au sio Single Again?
Kabisa.
Okay. Sawa. Harmonize anasema kwamba kama wewe unajiita msanii mkubwa, nionyeshe audio yako ambayo ina views milioni 7, au sio? Okay. Na Harmonize ameweka audio yake ambayo ina views milioni 7. Kwa hiyo Harmonize ni mwamba jamani.
Yeah, of course ndio maana avimbi. Ila nyinyi mnamuona anavimba. Sasa waonyeshe, si unaona hapo Pimbi amekupatia hapo kwamba huyu ana 4, huyu ana 5 na huyu ana 7, audio tupu. Kwa hiyo issue imeenda wapi?
Okay. Sawa. Kwa hiyo Harmonize anazidi kubeba sifa zote kama alivyoandika hapa jana, anasema kwamba show me audio ambayo ina milioni 7 huu mwaka. Okay. Sawa, sasa kwa uchambuzi huo ambao tumezungumza hapa, lakini pia Harmonize alizungumza kwamba achaneni na hii nyimbo, mimi mwenyewe niliyeimba imenishinda kureplace.
Kureplace tafsiri ni kwamba anafikiria ni wimbo gani ambao utakuja kuupiko huu wimbo wa Single Again, anakosa. Ameshindwa kureplace.
Okay. Sawa. Lakini pia Harmonize anasema hivi, mnapojivunia hii ngoma inazidi mara tatu Kigoma Uchwara. Hey, Kigoma Uchwara sasa ni nani?
Kigoma Uchwara si wako wawili wale? Yo na nani? Na Mwambino.
Okay, anasema kwamba Kigoma chenu Uchwara milioni 21. Okay. Sawa, mimi nadhani kwa uchambuzi huu watazamaji watakuwa wameshaelewa.
Na wameshiba fact.
Sawa, wameshashiba fact. Lakini pia Harmonize alisema hivi, kazi kwenu wajuzi, kakusanyeni Jumlisheni nyimbo zilizotoka mwaka huu, ukipata yenye 500,000 challenges on TikTok njoo nikupe milioni 10. Harmonize alizungumza hivyo kwamba ukiona kwenye TikTok kuna ngoma imefikisha challenge milioni 10, anasema kwamba imefikisha challenge yenye 500,000 nitakupa milioni 10.
Kwani kuna kitu mimi nahangaika namna ya kujua challenge za TikTok. Tukipata kuijua hiyo inaweza ikakata kilimilimi kabisa.
Sawa. Sasa ili kumaliza mambo ambayo ya mabishano haya, labda pointi inaenda kwa nani hapa? Ningependa kila mtu aongee pointi inaenda kwa nani hapa kati ya Harmonize mwenye audio ya Single Again yenye views milioni 7 na Diamond mwenye Yatapita audio yenye views milioni 4.5. Sasa labda hapa tuweke sawa ili watazamaji waweze kufahamu pointi kubwa inaenda kwa nani hapa, maana nadhani wengine wameweka bando kwa ajili ya kutizama na kusikiliza. Pointi inakwenda kwa nani?
Mimi kwa upande wangu naungana na Pimbi mtu mbaya anavyokuambia nyimbo kali imekupatia kitu gani? Sawa? Maana nyimbo kali au hit kali manake kuanzia mapromota, wawekezaji wa muziki wanakuhitaji sehemu tofauti tofauti ukaperform kutokana na jinsi unavyo hit. Sawa? Kwa hiyo kama Pimbi anavyokuambia, mara mwisho nilikwambia kwamba kuna show gani ambayo Mwambino ameipiga international tukajisifia kwamba Mwambino hata kama akikaa sehemu atasema bana na 2023 nimepiga show international mzuri, ni ipi? Hamna. Maana yake hamna nyimbo. Umeelewa? Mara ya mwisho nakumbuka Mwambino amempigisha show kwenye jua Marekani, wenzako akapiga usiku. Kile kiklipu kikisikiliza ni nyimbo gani anazoimba pale ndani? Yaani ni nyimbo ambazo ni za muda, kama anavyokuambia Pimbi kwamba ni nyimbo ambazo anaimba zile ambazo amewashirikisha wa Nigeria ili aweze kupata upepo. Sawa bana. Mara ya mwisho ameenda Rwanda kama tulivyoongea. Ana nyimbo gani mpya ambayo Rwanda wamempokea? Ameenda Uganda nyimbo, subiri basi. Ameenda Uganda nyimbo gani mpya ambayo ameipokea? Ameenda Canada amechezea. Sawa bana. Na ndio maana tunamtagi Harmonize kwa sababu gani? Harmonize ndio ambaye msanii ambaye anaonyesha kila jua linavyozama na linavyowaka, si ndio bana? Anafanya vitu tofauti. Tunaona Single Again imempa mapokezi gani, amefanya show za aina gani, amepiga show mabala gani, amepiga show sehemu gani, hata anachokifanya tunaona. Yaani nyimbo yenyewe tu inajieleza nini anachokifanya Harmonize. Sawa bana. Pimbi amekwambia ameenda Sweden kapiga show Single Again hiyo, watu wameitika. Sawa bana. Ameenda Marekani kapiga show, kaenda Denmark kapiga show. Mnasoma sijui kwa sababu ya nini? Ngoma mzuri. Lakini leo hii Harmonize huwezi kusema eti ataenda kwenye show Marekani akamwambia eti atarudi. Amna, huko tushapita. Wasanii kadi siku unapotoa ngoma mpya na sisi mafans kitatu na miss show. Umesoma sijui? Sasa wewe nyimbo za miaka 5 sijui 7 8 9 10 huko nyuma huko.
Mtu bado ana perform mpaka kesho.
Leo unakuja kutembea unakuja kuperform mpaka kesho. Sasa wewe msanii gani? Kwa hiyo point ya
Yaani wewe bado una perform African Beauty mwaka 2023, wewe bado una perform African Beauty mwaka huu 2023, wewe bado una perform Hallelujah. Watu wanataka magoma mapya, watu wanataka hits mpya. Sasa yule hana hit mpya nje, ndio maana hawezi kuperform hit mpya nje.
Sawa sawa.
Mbona huko Sumbawanga na kwingine anapiga ngoma mpya mpya, kwingine huku kwingine mbona anapigi ngoma mpya?
Mi nadhani watazamaji wameenjoy kabisa mjadala huu na uchambuzi makini kabisa, miamba miwili hiyo ikiwa imevimba pale, mtazamaji, kama mnavyoiona kulia pale yupo MENEJA Dingano kutoka huko Makondeni, lakini pia upande wa kushoto yupo Mr. Pimbi, mzee aliyejaa fakti zake, na uliona kabisa mwanamuziki Harmonize alishamposti juzi kati hapa Mr. Pimbi na kumpa maua yake. Sasa miamba hii nadhani mtazamaji muda mwingi unaifuatilia na unaona kabisa mambo mengi ambayo wamekuwa wakizungumza kuhusu wasanii, lakini pia na ngoma zao ambazo wanazifanya. Sasa walikuwa wakizungumza nani ambaye amevunja rekodi hasa mwaka huu tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu wa tisa, nani mwanamuziki ambaye anaweza kawa amekonga nyoyo za mashabiki na hiti kali imeenda viral kwelikweli kuliko mwanamuziki mwenzake. Sasa hapa point nadhani inaenda kwa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ambaye audio yake ya Single Again ina views milioni 7 kuliko wanamuziki wote ambao wanajiita mabigi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio?
Labda mimi ombi langu moja, ombi langu moja, Mr.
Ombi.
Dingano, na wewe nakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Kwa msemaji yoyote.